Mwenye ako kwa big screen anaweza ongea.
Okay, acha Sa, acha nimjibu kwanza kaka yetu hapo.
Magala. Sawa, haina shida.
Mi tulikuwa hata kumwambia anasema eti sijui Tshisekedi nini ni president. We president mwenye hawakumwelira hata kumwelira. President hawakumwelira hata ni voyou, ni voyou. Mimi nakwambia hapa tuko mu live hapa, mimi nakwambia Tshisekedi ni voyou, sio president.
Hosta, shusha, shusha huyu mtu mwenye
Sikiza
Hawakumwelira hata kumwelira.
ko big screen. We heshimu, heshimu, heshimu,
No, no,
hiyo matusi hatutaki.
kuwa na heshimu.
Hata mwenye atakuja kututusi ama kutusi mtu yoyote
no, iko na freedom.
Kuya kutusi mwenye rais
muache.
No, hapana.
yetu haipo.
Jamani, mumwache Jano aongee,
No, iko na freedom. Iko na freedom.
Iko ongea huyu kwa ongea nini
iko na uhuru ya kujieleza.
Hapa
kwanza?
No,
hakuna
Iko
Atukane tu, lakini
iko na
tuchanganya
mumwache, iko na uhuru ya
freedom.
changanya hapa, ndio maana
kujiongea, ya
seven, hakuna freedom hapa ya kutusiana.
watu watakuja hapa waanje kusema ba Kagame banani banani.
Ah, mwache zungumze kile ambacho anajisikia.
Huyu ni wa kutupotezea muda.
Okay, Janet, asante.
Chenye nilikuwa nasema, okay, acha nimalizie.
Naomba bampatie une minute au 2 minutes aseme vyake, lakini akaanza sema sema
Malizia basi, lakini usitusi mtu tafadhali.
nani host atamumute.
Ah, mimi sitasema mengi.
Mpatie nani wakati,
Mimi ni phrase tu moja nilikuwa nasema. Nilikuwa nataka kumwambia Tshisekedi ni voyou, ni president hawakumwelire hata kumwelire. Président, on l'a même pas élu. On l'a pas élu. He didn't get elected, bro. Unasema tuseme mlugha gani? Tuseme mukishinwa mnini? President Tshisekedi hawakumwelire, ni voyou. Ni voyou. Wamemtia tu pale kama marionnette tu, marionnette tu. Huyu jamaa yuko sijui anaambia president, president respect, respect nini president? President mwenyewe hawakumwelira hata kumwelira.
Osta, sumushushe basi, sumushushe.
Ah. We Aisha, tulia, tulia mama. Si mi
Hapa tunakuja kusikilizana, hatukukuja hapa kukompetisia kuchambana.
Okay, amemaliza tu Aisha, haina shida.
Aisha
Amemaliza,
Jamani, mumwache Jano aongee.
Huko chamba nani presida wetu, siwezi nikajisikia vizuri.
Dada, mupatie Jano haki ya kuongea.
we Aisha, mi huyu jamaa wa live tunajuana mimi we tulia.
amemaliza, mwache tu. Hakuna mambo ya kujuana.
Haiko mambo sasa, ni mambo ya kujuana kwa sababu mkuja hapa
Sasa
Hapana.
mtukane hapa kwa
huyu hapa
We uko FDLR, we uko FDLR, we uko FDLR,
Jeno
nani nani FDLR
chemuka.
wenu wa kubana kwanza, unikala mupori miezi 6 huko napikia basoda chakula tu ndio utanyooka. Sasa mimi kitu ambacho mimi nilipenda kuzungumza ni kwamba hakunaga nchi ndugu zangu ambayo inakuwa inajengwa tu na wale wanatire wa nchi tu. Ah, hiyo kitu haikuwaji. Nchi yote mpaka ijengwe iwe na maendeleo.
lakini jiprésente weye, jiprésente kwanza. Ninaangalia huko na nani, huko na nani na ancien président wa Rwanda, huko Mnyarwanda, huko Mkongomani?
Hawa mimi ni Mkongomani.
Okay.
Habyarimana.
Ona anamtia génocidaire, anamtia génocidaire mu profile.
Oh.
Ushaona?
Eh, eh.
Kisha mtasema jua nini sisi tuko wasazi tunapigania.
Basi Habyarimana utamwita génocidaire, alikufaka na génocide ya kuwa.
Ushaona?
We unatanza madiscussion za nani? We enda polepole.
Ye ndio aliletaga ile génocide, ye ndio aliletaga idéologie.
Ye hakuna shida, ye ni photo tu basi. Mbona uko na nani na photo ya Kagame huko ulisema uko Mkongomani?
Umwache Jano ni extremiste.
Sasa
Ano kabisa. Ngoja tu muta kama iko na
Na mimi namuunga mkono Tshisekedi ni voyou. Tunajua anamuita voyou juu ya nini? Ni mtu kashindwa kuorganiser armée yake. Leo ile armée ingekuwa na nguvu, Jano asingemuita voyou.
ni incompétent,
sasa
Anamuita voyou juu ya armée haieleweki.
banamwitaka incompétent, bahamwitake voyou, sio voyou, ni incompétent.
Hakuna siku arme ya Congo inishaka kwa organize tangu Mungu aumbe ile Congo.
Asante.
Unajua hii live
Sijui kama kuko mtu anajua hiyo.
Wandugu
inataka amani. Mimi sasa mtu
Kabaki kipindi ya Mobutu sasa.
wakaka
akitusiana sitaki.
Wewe uko mtoto, haujui kitu, uko mtoto, mtoto wa 2000 hawezi kujua kitu.
wakaka ule unapasha sema se président mwenye iko incompétent, lakini hawezi kusema se iko voyou voyou, lakini ukimuita voyou ni kusema na wewe uko voyou juu wanani wazazi yako na wengine wenyewe walimvotaka bakamutia président, wale njo wa voyou.
Basoda ba Kongo ndo baliendaga kuiba Hissène Habré nchi Chad, ndo balimpanga nchi Chad, basoda ba Kongo. Wewe hiyo story yote haujui.
Hiyo majina tuiache tafadhali. Mimi sitaki kwa hii host matusi. Mimi tunataka amani, ndio maana nimehost kuelewana, yani mtu atoe
Jano ni radikali, hiyo ni
Okay,
idea yake.
radikali, abakie na msimamo wake
sasa subiri sana mimi sasa nizungumze
Sasa si ndio mimi naona mnaanza kutukana, mwingine naye atapanda hapa atuka.
ambaye
Sasa umoja muko ajenga hapa ni umoja gani? Wala mnakuja kugombania hapa kwenye live.
na mwezi kuijenga, mtajenga vitu vya vilisha vurugika, vitu vilisha vurugika.
Hakunaga nchi ambayo inakuwa inajengwa tu tuseme tu na watu wa taifa moja au tuseme kabila moja, hakunaga. Hata kama tuseme nchi na kabila moja, lazima hiyo nchi itakuwa na mataifa mengine ambayo atakuja kuwekeza umma na kufanya vitu vingine. Hakunaga mtu ambaye anapendaga vurugu au vita. Hakunaga mtu ambaye anapenda vita. Kila mtu anataka amani, aishi vizuri. Ni bora hata awe na kula chakula ambacho hakifai, lakini ana amani, abuguziwe, afanye lolote, yani yupo peace tu, anatafuta tu maendeleo yake ya baadaye. Lakini tukuja kuona waanzilishi wengi wa vurugu ni nyinyi ndugu zangu. Nyinyi ndugu zangu, nyinyi waanzilishi wengi wa vurugu, na kama mnakuwa mnakaa kwenu inside, lazima kwa mnalisema ila hata mioni mwenu. Hao waanzilishi wa vurugu ni sisi kabisa. Lini hizi vurugu zitaisha? Kwa sababu ukiangalia kwa jicho nzuri tu, nyinyi ndo waanzilishi wa vurugu. Yale ambayo nyinyi mnataka, hakuna mtu ambaye anaweza kukubali yale ambayo mnataka nyie yafanyike. Hilo kitu haiwezekani. Au kwa kutaka maslahi yenu ndio maana mnashika bunduki. Hicho kitu hakiwezekani, na kuna watu ambao watavumilia tu kuona tu hawa watu wameshika bunduki, acha tukubali.
Seven, seven, sikiza hapa. Ukisema nyinyi hapa tuko watu tofauti. Taja nyinyi wa kina nani?
Sasa mimi nikisema sawa, basi acha niseme nyinyi Wanyamulenge au tuseme au Wanyamulenge ambao wako hapa, sababu wote sio Wanyamulenge. Nyinyi ni watu ambaye ampendagi amani, kwa sababu ni mara nyingi sana tumejaribu kufanya amani nanyi, lakini nyinyi ndo mnakuwa mnageuka makubaliano ya amani.
Amani gani mnataka kutuua sisi Batusi? Mnataka kutuua amani gani?
Poleni,
Seven,
Amani gani hiyo?
nimeingia sasa hivi.
Hiyo ni amani gani?
seven.
Janto, Janto.
Ukisema magiriano tulifanya nyinyi na wewe ama na wakina nani, unaweza tuambia ni ya gani?
Na
Juu mimi kwanza ni Mnyamulenge, niambie hiyo.
Hata mimi njo nashangaa bana, unaongelea kama Wanyamulenge, Wanyamulenge huko wanafanya nini we?
of course nyinyi watu wanasema kwamba nyinyi sio Wakongomani, lakini katiba yetu na waruhusu nyinyi na Wakongomani, na mmeshawahi kufanya sehemu zote zile ambazo mapasho Mkongomani anataka kuyafanya, mmefanya. Kama ni mashamba mmemiliki, kama ni biashara mnafanya, kama ni serikalini mnafanya kazi, kama ni zingine sehemu ambazo zinahusiana na serikali mnafanya. Sasa sisi tunashindwa kuelewa yale ambayo nyinyi mnazungumzia, mnabaguliwa au mnauliwa. Tukianza kugusia, hamna sehemu ambazo unasikia eti kwamba hawa Wanyamulenge hapa wameuliwa, wamechomwa moto. Lakini tukiangalia nyinyi ndo mmeua watu. Sehemu nyingi sana mmeua watu. Na makubaliano, kusema tu kwamba makubaliano hayajawahi kufanywa. Makubaliano yamefanywa, mnajua hivyo kama makubaliano yamefanywa. Mpaka hao ambao wako kwenye government waingizwe au wale waasi wenu mpaka waingizwe kwenye jeshi, maana walikuwa waasi wakiingizwa kwenye jeshi, hao ni makubaliano yalifanyika. Tena sasa hivi tena nyinyi wale wale mnaenda kuunda tena waasi wengine ili muingizwe kwenye government. Sio kama huyo ni utovu wa kutokuwa na nani na utafutaji wa amani.
Acha sasa huyu jamaa kujibu.
Mie wacha tu nimjibie.
Okay, sawa.
Sasa weye tu huko tu hapo unaongelea tu Wanyamulenge, Wanyamulenge. Kongo iko na tribe zaidi ya 400 na sasa hivi mlianziaka na Wanyamulenge, oh, sisi ni Watusi kutoka Rwanda, oh, hamtutaki nchini Kenya, Kongo. Sisi mnajua vizuri si Wakongomani pia. Sasa hivi ilishatoka kuwa tu Watusi Wanyamulenge, sasa hivi ishafikia wenzenu wengine Waswahili. Discrimine.
Haujasikia swali zake.
Discrimination, discrimination,
Sikiza,
Mi nataka
discrimination.
ni kama haujamsikia nani swali zake.
nimjibie.
Acha usimtusi tafadhali, usitusi president tafadhali, usitusi mtu yoyote, umujibu vile ameongea.
Mimi nataka kumjibu kulingana na vile alivyokuja, kulingana na mawazo yake vile alivyoanzia. Alianzia akisema ati nyie Wanyamulenge. Hiyo ndio alianzia nayo.
Okay, endelea basi kama ume.
Sasa mie nataka nimjibie kama Mnyamulenge. Mimi nimesoma history ya Congo. Poleni sana, Kiswahili yangu si mzuri vile. Mimi ni Mnyamulenge lakini nimezaliwa nje ya nchi yetu kwa juu ya kukimbia. Wazazi wangu wamekuwa wakimbizi kutoka kitambo sana. Kila mahali tunaenda sisi ni wakimbizi. Ile Rwanda ambayo wanasema sisi tuende Rwanda, Rwanda yenyewe inatuchukulia kama sisi ni wakimbizi bado.
Kongo tukirudi Kongo inataka kutuchukulia kama wakimbizi, na Kongo ndo tunaita kwetu. Wazazi wetu wamekuwa huko vizazi na vizazi, decades. So I don't know nyinyi ni kina nani wa kusema ati Wanyamulenge si Wakongomani? Mbona mnasema ati sisi vita hatuachi? Vita hatuachi juu nyinyi ndio hamtaki tuache vita. Mkipiana amani, mtuache sisi tukae kama Wakongomani wengine, tupate the same rights as any other Congolese. Amani itapatikana, lakini juu ya ile discriminate,
Tell them, tell them, bro, please, please.
juu ya ile discriminate.
Tell them, tell them.
Sasa hivi hata mumeanza kuua wenzenu ati kwa ajili ya kufanana na Wanyamulenge. Hiyo ni vitu tu mnajua mumeendeleza for too long, and all I just wanna assure you, kama hamtaacha hizi vitu, tukuwe tu na umoja, amani itapatikana. Nyinyi ndio mko na amani, sisi ndio tuko na amani. All we need is to come together. Hii mnasema ati sijui ati wa Rwanda wanaingia Kongo kupitia Wanyamulenge. Mi hata nashindwa hata niseme nini. Wanyamulenge mali wanakaa, tuko too, too far away na mali Rwanda iko na mpaka za Rwanda mali ziko too far away. Mpaka za Rwanda ziko hapa North, sisi tuko Sud Kivu. Mnatafuta tu mali tu munaingililia ingililia tu. Kwanza weye tumekuwa nayo kwa live zingine, Yomi, you know very well you and FDLR. I'm not, mi siogopi kusema, tumekuwa nayo kwa malive mingi sana.
MMD, uni FDLR, uni FDLR, mimi navijua, huyu Yomi ni FDLR.
Nyie mumetoka tu na hizi vitu zote mumetoka nazo
Acha Steve anataka aseme aambiliwe ukweli sana. Kuko mtu wa Mkongomani nilikuwa ku live moja hivi na tena walikuwa munani mambo ya hii ya M23 na nani. Sasa kulikuja mtu
Wewe mama, na wewe uko FDLR, na uko FDLR, na wewe uko FDLR. Uko na soutenir gouvernement
huu
Sasa
ya Congo hapa hapa wewe.
huu Jantu nani FDLR
Janto, wacha nimalizie yake, wacha nyamazeni tu nimalizie, mutapewa muda yenu,
Wewe uko FDLR.
mie
mutapewa muda
Wewe uko
Mukingi umva reka nkubwire njyewe unabaririje ubwoko bwanjye nta n'umuhutu wivanze
yenu.
Nubona ko n'umuhutu, umuhutu wo muri
muri kunyumva.
It's okay, it's okay.
FDLR, wewe uri umuhutu.
Wabyumvishije?
Wewe uri umuhutu.
Ahubwo wanasinze.
Wewe uri umuhutu wo muri FDLR, wewe uri umuhutu.
Reka,
Uragahutuka akabaryama ahubwo.
ya, mwacheni nimalizie, mwacheni nimalizie.
Ahubwo uyu muntu afite ubwenge ra.
Uyu mukobwa mwiza ubona yose nawe.
Mimi
Mwenye iko nasema
Njyewe ni umu FDLR. Umva uzabaze uzanabaririze.
Wacha nimalizie. Hizi vitu tu mnapitilia, tuache kupitisha mambo kando.
Dore kambe nkumanuye bukeya wa uragaruka please.
Mwache tuache kupitisha tu vitu kando, tuache kupitia hapa na pale.
Ukumva ukuntu atangiye kuntuka njyewe aranze aranansobanura.
Aisha, Aisha,
Reka mwihorere dada.
Neni mnafanya mbaya kumtosha Jano, nilikuwa naomba niongee na Jano.
Aisha, ihangane, ihangane, mwihorere.
Ako chini tu utamwambia Kabano.
Reka nkubwire anabaririje n'ubwoko bwanjye.
Basi
Agiye
Okay,
Sina
gusanga
mkinipatia dakika
ngombwa.
yasanga ahubwo we
taongea.
ceceka, sikiza.
anakomoka mu bahutu njyewe ntakomokamo.
Oya,
Aisha, Aisha,
Asha, Asha, Aisha, mureke mureke.
Aisha, sina ngombwa niyo waba ukomoka mu Bahutu cyangwa wowe abakomokamo, mu gihe mudafite ideology yo kumara abandi ubundi bwoko, icyo nicyo kintu cya mbere.
Sibyo se?
Aisha, Aisha, mwache nimalizie tu, mtaendelea.
Kuko yaba umututsi ufite ideology yo kumara ubundi bwoko ntabwo ari byiza, yaba umuhutu ufite ideology yo kumara ubundi bwoko ntabwo ari byiza.
Ntabwo aba ari sawa.
Ntibikwiye. Twese tugomba kubana mu mahoro.
Mwache tu nimalizie, mtaendelea.
Tuendelee na wengine basikie vyenye tuko nasema.
Ya, njoo nilikuwa nasema Wanyamulenge, kama kuna watu tunapenda amani ni Wanyamulenge.
Tunasikia.
Sisi tumeishi kuishi na watu kutoka kitambo sana tumeishi kukaa na Wakongomani wengine kwa amani, lakini after tu hii vita ambayo ya genocide ilitoka Rwanda, watu kutoka kukuja Kongo, ndio hizi shida zote zimeanzia hapo. Juu sisi tunafanana, juu sisi ni Watusi, ile discriminate imeanzia hapo, wameingia kwa government. Sasa hivi vitu zimeenda tu mlama, zimeenda mlama hapa na pale. Sasa hivi ndio nilikuwa nasema ilishatoka kuwa Watusi imefikia watu wa Swahili. Mtu yeyote sasa anaongea Swahili, Swahili Kongo amekuwa shida tena pia yeye. Na hivyo tu ndivyo tu itaenda na itaenda ikiguza tribe zote Kongo. Si tunasema tuko tribe more than 400 and above. Itaenda tu ikiguza tu hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. So all we need is just to come together, tushikane mkono, ujue nijue huyu Mbembe ni ndugu yangu, nijue huyu ni ndugu yangu, nijue huyu ni ndugu yangu. Hii vita tutamaliza. Lakini sasa mkisema ati oh, Wanyamulenge, wacheni niwaambie, sisi Wanyamulenge na huwa tukati tamaa na tuachilii hivi.
Wengine nimeona tu malive mingi zikiongelelea kuhusu Makanika amekufa, ameenda. That's our hero, na tutaishi kumkumbuka kama hero wetu, na hatuachi kazi aliyoanzia na kazi kite alisimamia. Pia sisi tuko tu hapo kuunga mguu kwa ile yake tu. So mfanye nini, mupigane, mfanye nini, amwezi maliza Banyamulenge. Banyamulenge wako all over the world, na sisi tulishajua ukweli, we know we are Congolese. Tutatoka tu popote tulipo to fight for our rights in Congo, na hata wafanye, all we need is just to come together. Juu kama mnadhani ati mtatumaliza, hiyo nayo mnajidanganya. Kumaliza na hamtumalizi. Sasa hivi tu ni mwache tuongee, tukae pamoja, amani ikuje. Kongo ni kubwa sana, Kongo ni kubwa sana, kubwa sana, na part kubwa yenye iko Kongo ni yenye ni miti tu hazijajengwa, ni mashamba tu, mashambani, lakini tu watu wanapigania tu vitu ndogo ndogo, vitu hakuna discrimination, chuki. Oh, FDLR wamefika Kongo, wameleta chuki, wamewaambukizia hiyo chuki, mlishaanza kuchukia watu mlikuwa mnaishi kupeana maziwa, mnachunga ng'ombe pamoja, mnasaidiana kwa hapa na pale, lakini ile chuki tu tena ndio imeenea Kongo sasa hivi. Sasa me, all I just want to address, all we need is unity. Tukuje pamoja, hizi vitu za discriminate ziishe. Juu sasa kama venye nilikuwa nawaambia imeanzia na sisi Tutsi, sasa hizi imesonga imefika tena kwa Waswahili. Wacha tu kidogo kidogo itabaki Kongo kama uongei Lingala, kama we si Mlingala, Kongo si yako. Juu naona hapo ndio inaelekea.
Ndio,
Sasa hizi Kinshasa, kama Kinshasa huko Kinshasa na wewe unaongea Kiswahili unauliwa. Kinshasa inatakikana sasa hivi tu kuwa unaongea France na Lingala. Kama si wewe uongee hizo lugha, itafika tu mahali Kongo itabaki imekuwa tu ya wanalingala peke yake. Muache hizi vitu. Na hata mkienda kuleta ati vitu za mahistoire, sijui mahistoire, Kongo itabaki ni ya mapigme peke yake. Kama ni kuleta mahistoire ati hao walitoka hapa na Manilotike sijui Bantu nini, Kongo itabaki tu ni ya mapigme peke yake. So you guys wengine you have to, mnahitaji tu kusoma, that's all you need.
ndio.
Juu wengine tu hadi munafuata tu vitu zenye hata mjui. Mi kivyangu mimi ni mdogo, I'm too young. I'm in my 20s, but right now I'm there to run the history of my country, the history of my tribe, the history of my community. That's all we need. Nyinyi mko tu hapo mnafunza tu watoto wenyu tu discrimination yenye mbaya inaendelea tu Kongo. Mtoto anazaliwa leo anaambiwa huyu ni Mtusi, oh, huyu ni nani, huyu si. You see where mnaona dunia ikielekea wapi? Wazungu tu wanatutumia kama wajinga na sisi ndo tunafaa kuja pamoja. Inasemekana Kongo ndio nchi iko na mali mingi sana, inamiliki mali mingi sana. Naona tu wengine wanapiga piga tu hapo mdomo ati oh, Kagame sijui anakula vitu zao sijui nini nini. Kongo imekuwa nazo, imefanya nini? Kongo imedevelop kwa nini? Hii Rwanda ambayo wanasema ati inaiba mali, at least hata tuseme inaiba. Si inaiba hiyo mali, at least tunaona inaendeleza nchi yao. Tunaona majengo, tunaona barabara, tunaona nini. Kongo iko na nini? What's in Congo? Mudomo tu, Wakongomani tu mudomo, vita vita, mudomo, vita vita vita, kuliko tukuje pamoja tuendeleze, tujenge nchi yetu. Kongo sahii tungekuwa na umoja, we are the best country in all Africa yenye ingekuwa na inamiliki, sijui hata naweza sema aje. Sometimes I always feel like I can cry over my country juu hatuna akili, ndio naweza sema hivyo. Tungekuwa na akili, tungeshikana, tukuje pamoja, tujenge nchi yetu. Nchi yetu iko na mali mingi sana, lakini we don't know how to use our resources. Ni vita tu 24/7. What we gonna do? All we need is to come together. Na nyinyi wa FDLR kwanza, nyie mnajua, na we Yomi, wewe tumekuwa nawe kwa malive mingi na kuweka tu mjinga hapo kwa profile. Mtoe ujinga yenye mmepeleka Kongo, mrudi kwenyu, muende muadhibiwe kwa maovu mliofanya, mtuache tukae na amani kwa nchi yetu.
Au wenyewe walifanya genocide, njo wenyewe alikimbilia pale Kongo, wakaanja kuwatiamo na nani ya kuleta manani mabaguzi ya ukabila.
Lakini Mungu yupo na tunajua n'abantu bamwe ndabizi benshi munanga mwumva n'indimi zacu. Dufite isezerano mu.
Abongo, najua ni mtuli, umetulia kabisa muda mrefu bila kuongea. Ongea tu.
Ndio bro. Bo, mimi nilikuwa naongea, Sitakuwa na mingi ya kuongea kwa sababu amani na ubaguzi Mkongo ikiisha, nafikiri ile nchi itakuwa mzuri. Unaona, ni ukweli kuko kabila ambayo ilinyanyasika, ijapokuwa banekalaka na madaraka. Mimi naongelea Banyamulenge, sijue mingi bya Nord Kivu ya Banyamasisi, lakini najua nabo ni manilotic. Udhaifu iko mingi ni ku viongozi wa serikali, abajui kuprotecte ba minority, hawajui. Unaona, ikikuwa serikali itaweza kuingiza ideologie ya kuprotect ba minority na kukwe mkataba ya ukweli, kama ubaguzi haiwezi kuwa, basi unaweza bienye biko Kongo na vilipita Afrique du Sud. Afrique du Sud ilikuwa ni ajabu, lakini sasa Mandela aliweza kuingia, aliweka watu wote pamoja na weupe na weusi. Sasa sio wote tuko tu watu wanagombana, watu wote ni weusi. Kwa nini serikali si protect sema hapa watu ni kwanza ni wadogo, banapasha kuwa protect na kuwapatia confiance, bataweza kujenga nchi, bataweza kuala nchi kimya. Mimi naongelea sio tu ma minority, lakini niko na uchungu kidogo. Uchungu yangu iko hapa, nataka enda kwa ndugu Jano. Eske Jano anajua kama
Oui.
mimi naongea ni mie peke, inanihusu mimi. Unajua thamani ya mtu kuwa Nilotic?
Oui.
Unajua thamani ya Nilotic? Unajua thamani yake?
Ni leo tik ni watu wa Ethiopia bana, si
Basi nigeuze basi niseme basi Mnyamulenge junjo wa kunyumba.
okay.
Je, unajua thamani ya mtu anaitwa Mnyamulenge? Na kama unajua thamani, je, unajua kama kifo kya mtusi umoya au Nilotic umoya ni sawa vile na bautu 20? Unajua vile? Sijua kama unajijua, mimi sijua kama unajijua bwana Jano. Kuko viongozi wa maana wenye biko na kufa ku branche ya niseme Banyamulenge ba maana. Muvita ba maana, sijua kama Mungu unajua mtu inabidi unajijua thamani yako. Na ya pili, hapana kia ku accuse kama M23 na kia kugomboa ba Nilotic. Hapana. Hakuna siku Mnyamulenge alishakamata bunduki, akakamata akashuka Uvira, akakamata Uvira yote, akakamata Fizi yote, Kalemie yote. Hakuna siku Mnyamulenge alishakafanya hivyo vitu.
Sasa hao wakina Willy Ngoma wote ni Wanyarwanda.
Ni kwa sababu walisema M23 inakia kugomboa nani Banyamulenge.
Tunapigania Banyamulenge.
Bro,
Wewe ndefandre tuendelea, nimeshakusoma.
bro, bro. Usikie niko nakwambia ni kweli. Hapana kuuzisha wengine benzako juu ya santima yako. Vita ya M23 ikiwa kukombola Manilotiki, hapana. Ungelisema mwenye alikuwa na proteger anapigania juu basi ba hivi mangombe yabo na biko na haki ni Android, ni makanika, ni Tugwaneo. Bale biko na cause kabisa valable ya kujiproteger. Hapana kusema sema M23 nakia kuwa proteger, hapana.
Sa mon frère, ba M23 sasa ni banani, wanatoka wapi?
Ni waasi wanakia kutosha Felix.
Tu explique basi ba M23 ni wanani, we basi unavijua.
M23 sawa ni barebeli, lakini Banyamulenge bayakuwa barebeli. Sijui kama unanielewa pale. Ungeniambia makanika ningelikuunga mkono. Ana defendre cause iko ya kweli. Au batigwa na ba Android biko na cause ya kweli. M23 hayakuya kudefendre ba Nilotic. Hapana. Ni barebele banaingia mu mouvement yabo, banataka kumtoa Felix, biko financé. Sasa hii ndio mimi nakwambia ndio kweli.
Kwa hiyo ukuwa unasikia uchungu ukisikia Mnyamulenge umoya anaanguka kufro, ni sawasawa na bautu 20
Jano, wewe umesema wewe ni Mnyamulenge na hujajua hata hiyo story huyu Mfurera nakwambia, na huyu ni Mfurera nakwambia story za Murenge na wewe hujajua kabisa. Okay, asante Kabongo, acha huyu jamaa aongee ndugu M23.
ya sia mwingine. Hiyo tu ndio ilikuwa ni shauri yangu kwa Jano.
Yo,
Nimekusikia, nimekusikia, na mimi nimekusikia.
so mimi kwangu
Lakini mimi nakwambia M23 tunapigania peuple, tunapigania watu.
Huyu M23 na yeye aongee tusikie.
bana, mimi kwangu mimi mtu yoyote ambaye anaweza kuongoza akaongoza vizuri, awe Muhutu awe nani, mimi naweza kumsapoti. Lakini Tshisekedi kweli mimi simsapoti, maana hajafanya chochote pale alipo. Yule ni wa kutoka,
Chimamanda,
unasikia? Yule ni wa kutoka kabisa, maana hatuoni chochote ambacho alikifanya. Aliingia kiahidi kuwa kuna vitu atavifanya, amaliza kama miaka mingapi hajafanya hata chochote. So kwa hiyo yeye atoke. Unaona, wajua wa president wengi wakiingia ku president wao wanaanza letea watu nani mapigano, kusema hao ndo wanafanya hivi ili wabakie ku president, wakati hakuna chochote wanakifanya. So cha maana mimi kwangu ni ule atoke, wengine ambao wanafaa waingie, awe mutu, mimi kwangu haina shida, ambaye atatuletea amani, isipo kutupiganisha tu ni sawa
asante sana.
sawa. Na maliza
Pastor anaweza Solomoni
Mm.
kama ni ule mwimbaji tunaweza piga makofi juu msanii.
Nashukuru sana, jambo sana, Mungu ambariki sana. Kwetu huku ni usiku sana ya, nasikia madeba yenu na niko nashukuru sana. Ulizo mi nataka kuuliza, mtaweza kunijibia. Sijui kuna wengine weko hapa wana miaka 50 kwenda juu, sijui au kama ni wote wangai tuna miaka ya chini. Leo vita kama iko ku Congo, vita ni ya bichwa biwili tu, Munyamulenge na Mkongomani basi. Juu ya nini tunasemea vile? Mkongo hamuna kabila Munyamulenge, bale walikuja tu wanajiingiza kuwa Banyamulenge, iko kama gisi tuko natoka
Ndugu pastor, acha tukusaidie.
Ah, walijiingiza aje? Walijiingiza aje tena?
Iza Judith, pastor, nikusaidie kitu moja.
ya nakuja ndio nakuja, tutakuja tutaongea kote kule, iko kama
Ungefai kujua watu wa Masisi, watu wa Rutshuru, watu wa Nyamulenge tofauti, ama umewamix pamoja, sijui. Endelea basi, tutapatia na mtu akujibu. Asante.
ni tofauti, wote ni Wakongo.
Lakini kwa sheria hakuna kabila Mnyamulenge akukwaki 450 tribu mu Congo, ile kabila ikalaki iko tutamifasiria gisi, sijui muma miaka ndo kena walisema kwamba sijui wengine weko na miaka 50 kwenda juu apate kuyua history, ubi wengine weko miaka ya chini. Okay, iko kama mtu anaenda Canada, Amerika, wapi, anakuja anachukua citizen, lakini eko tiko na ma origin ya inchi, ndo kama Banyamulenge bale. Banyamulenge ni wa kutoka Rwanda, ni batu walikimbia kwa vita.
Pastele, hatutakubaliana.
Sikia polepole
Acha ongee pasta, ni kama ni mara kwanza kukuja kuma live hiyo.
Mwacha ongee.
yes, mi nataka kuonyesha umweleweko, kama wewe unajua vingine utaweza unifasiria.
Acha ongee, atamjibu, tutapatia mtu amjibu.
Wakati wanachukua ile uraia ilibidi nabo baingie ndani ya government. Kama huyu Felix anaishi leo, ni makonsigne ile balimpatia juu ya kuchukua Banyamulenge kuingia mu government.
Na ye Felix ako na akili tena hana na akili. Jua nasemea vile. Unaona abakamatia kinyoka pakati, nasema mkamatia pa kichwa, na hawezi kukamata nyoka kumukira, lakini ye Tshisekedi anaenda kukamatia nyoka pakati, ndo ile unaona ile fujo. Na kuna presida mwenye aliishi Mkongo eveneme nafika paka na hivi leo inakuwa mainchi ya kuachana chana inataka ya kupigana juu ile vita ya Kongo. Anavue secret iko kama waweye, ukionesha mutu bubaya bwake ule mutu anauzikaka sana. Ndo kama na Tshisekedi. Tshisekedi anavue secret ile kunafanika vita Mkongo na uwezo yenye kwako, hata Banyamurenge bale beko na sebe ku Mkongo hawezi kuongoza ile inchi, mwenye ataongoza ile inchi ni Rwanda. Hata kumiaka kumbele kutakuyaka tena vita ya Banyamurenge na Rwanda ya kufia paka ile bulongo ya Kongo. Munyamurenge hawezi kuchukua mtutu apiganishe inchi yake. Rwanda ukalamusi bwake ndo anaingilia nyuma ya Banyamurenge, na hata vile bakawine. Hii inakuonyesha mbambe hii journée ya leo na date ya leo, Banyamurenge tena batakapiganaka vita na ba Rwanda. Tunajua Mnyamurenge alukia zamani sana kuinchi, lakini bengine wanazalika na bengine beko mule abayayua tana ku Rwanda, abaendaki iko abayu iko banayua tu ni Kongo ni Kongo, lakini ile lugha iko nasema aina Mkongo lugha anasemea hata Swahili haisikilikaki huko Banyamurenge beko mbeko nanisikia vizuri. Ndio ile mimi nasema Tshisekedi kwa kusema atoke mu pouvoir haiko nguvu sana, bora bamuuye paka pa pouvoir penye. Ndo gisi unaona vita na kuye nabeba mainchi ya kuachana chana. Sijui kama nyie muna waza munachukua history hii ya Kongo munjia ingine. Juu Munyamurenge alikuwa mwenye inchi hangebeba bunduki apiganishe. Kwa nini makabila yote iye haichukui mabunduki mpaka ye Munyamurenge anachukua mabunduki? Na sasa juu ajitangulize mbele, eko nabeba tena Wakongomani anawatanguliza mbele, yeko nyuma, na nyuma ya Banyamurenge tena kuko ba Rwande nyuma. Ndo ile nduku yangu yote ni kutia msauti ya Mungu, tuombe. Hapana bitu ya kukutana kukutana maisha. Ndo maana unaona madamu ya batu ile banaisha sana leo, kama banabeba ile pouvoir, nataka ushite kama na babebe ile pouvoir, unionyeshe bale ba autorité batakuwa mpouvoir, ile famille ya kufa ile, nani atakupenda tena mumaisha?
Be, asante sana.
Unaona, ndo vile Munyamurenge sio Kongomani.
Kidogo tu nimuulize swali before wamjibie.
Ndio.
Pastor, umesema ati sijui ati lugha tunaongea sijui hakuna tribe inaongea lugha kama hiyo Kongo. Hebu nikuulize, Kongo iko na matribe ngapi?
450.
450 wanaongea lugha ngapi?
Yote kile kila mtu anaongea na lugha yake.
C'est vrai.
Munyamurenge ndio anaongea 400 51 hivi ndo Munyamurenge anaingiza ile nani, ndo upate kujua journal
It's okay, it's okay, it's okay. That's your own mentality. Lakini we mwenyewe umejishajijibu. Nchi iko na tribe more than 450 something, na si ati zote zinaongea lugha moja. Sasa nyie ile ideology, ile discrimination mko nayo mkichwa ni ilianziaka na lugha. Sisi tunaongea lugha inafananaka na Wanyarwanda. Hiyo ndio mahali mumeanzia. That's your first point, mahali mumeanzia mkitaka kutumaliza.
Hakuna mwile njia saba ya kumaliza hata maliza.
It's okay, nataka nikujibie, tulia nikujibie
Ni uchungaji wa Mungu wale ni nafsi ya Mungu, hawezi kuishiwa mwile njia.
Pastor.
First of all, I respect that you're a pastor, lakini I don't respect what you're talking about, kwa sababu vitu unaongea wewe hata mwenyewe sijui niseme unaongea vitu hata ujui wewe mwenyewe already uko na ile discriminate mkichwa, na wewe ni pastor.
Ndio.
Ile vitu ya kudiscriminer Watusi.
Ati yo Banyamulenge si we unajua Wanyamulenge wamekuwa Kongo kwa miaka mingapi?
Ona kijana, kijana, akili zimelala sana hapa.
Okay.
We hata shule hujaenda unge.
We FDRL tulia kwanza nijibu.
Mimi nataka mtu okay, tafadhali tafadhali, okay, naweza patia Kabanga, unaweza mjibu juu wewe naona ni kama wewe mkubwa utuliko, unaweza jibu pasta na kiheshima yake
Achilia ni mjibu pastor anaongea vitu viko ma confusion vya mingi.
ya au mujibu na heshima yake juu aelewe.
Ndio.
Juu hii live yangu mimi nilifungua sababu ya hao watu wenye hawajui wanafai wajue.
Ndio.
Kwa hivyo kuwajibia inabidi wawajibie kwa heshima zao ndio waelewe vizuri, na nakupatia dakika mingi kabisa umueleweshe basi.
Pastor, nataka kujulisha pastor, Mnyamurenge wakati aliingia Kongo, Kongo ilikuwa yakuwa na independence.
Ndio.
Aliingia mu 1957.
Aliingia natoka wapi? Aliingia natoka wapi sasa? Ndo ulizo.
Acha sasa nikwambie, na hata na wewe uko nafasi kwenye ulitokaka.
Amna. Amna fasi mimi tokaka.
Manake wewe ulioteaka pale bababu yako balikuyaka bakaota mu budongo tu hivi, hakuna kwenye balitokaka.
Hakuna.
Sasa pastor, ulisoma immigration bantu?
Ya.
Inasema haya. Banani ba premier occupant ya Kongo?
Ni bantu, ni babantu.
Nani umepanda kuzungumza
Ni ba pygmée pastor, kumbe uko pastor.
Sasa pygmée.
Utahubiri watu hayo kweli.
Sikia nataka kuuliza pygmée ni nilotique ou bien ni bantu?
Ndio nataka sasa kukuonesha kama occupant wa kwanza mwenye Kongo sio bantu. Mubantu alikia njo kufukuza pygmée. Mwenye budongo wa kwanza ni pygmée.
sasa? Kabangi Pigme alitoka wapi naye?
Pygmée ndio mwenye alikuwa ana existe, mwenye manake budongo ya Kongo ilikuwa ni ya pygmée. Akutoka sehemu.
Msinifanye nishushe watu, ni pasta na Kabanga mwenye hataongea mimi nitamshusha wallahi.
Yeah. Yeah.
Sawa? Mwenye budongo ya Kongo ni pygmée. Hata huyu Felix, ukienda muhistoria ya Kongo, neno Muluba inasinifia, inakalaka na sinifia kama ni mtu abakujua kwenye alitoka. Ndio maana ya Muluba. Manake zile Kasai Baluba bote ni batu benye balikuyaka baju kwenye abatoki. Njo bale bapigime banabapatia majina Baluba. Manake ni maana yake mtu abamjue alitokeaka wapi. Sasa tuko na difference na Banyamulenge juu Banyamulenge tunajua kwenye balitoka, lakini siye hatujulikani kwenye tulitoka. Niko nakupatia historia wa. Kwa hiyo Munyamulenge aliingia mu 1957, Kongo yakuwa na independence, tungaliki under control ya Belgique. Hakuna mkongomani watakwambia wa Sud Kivu alipokeaka Banyamulenge akapapatia makarte ya refuge. Haiko ule mtu. Na sasa ilifika mu 60 tukapata independence. Boni ba immigrant abiko aseme ni Banyarwanda. Pili, uliongelea kuhusu lugha. Ukienda Angola kuko Bakalunda. Na ukikuya Lubumbashi kuko Bakarunda. Bote banaongea lugha moya. Mbona bala amubague bale ba Angolais bakikuya Mkongo? Ukienda Zambia fasi ya Pulungu, huko fasi kwenye banaongea Mpulungu ni frontiere ya Zambia na biko na lugha yenye banaongea Zambia, banaiongea na Congo, banaiongea na Malawi. Mbona wale amuyabaita ba étranger na banachangia malugha kule? Kwa hiyo kifupi, ndugu yangu, Munyamulenge alikuya Mkongo, akukuya aseme yeye alikuwa ni refugee, ni immigrant sakisi babantu baliingia. Pili, munakatala Banyamulenge.
Oui, nakubali, nakubali pia, nakubali, nakubali, nakubali.
Mu 1990 bwana Pasteur, kuko vague ya wengine ba immigrant baliingia Mkongo. Wewe unasema ulisoma, utaweza niambia ni banani? Be baliingia mu 1990. Pastor uko hapo?
Niko hapo lakini na regrette kwa history.
Au ijue? Mu 1990 kuko ba ingine groupe ya ba immigrant iliingia Mkongo bana baita Bambororo 1990 na Mobutu akabakubali kama vile ba immigrant.
Hapana?
Bambororo ni watu kutoka Ethiopia, Somalia na Eritrea. Ni Bakongomani kwa sasa. Depuis 1990. Kwa hiyo unataka kuitika mtu wa 1990 ukatale mwenye aliingia, hakuna mwenye alimwandika, hakuna mtu alipatia Munyamulenge budongo, hakuna. Hakuna, basikudanganya.
Asante Kabanga, acha BM na yeye asaidie, aunganishe yenye umesema, meme ako na neno, asaidie pasta kuelewa.
Okay.
Asante.
BM77. Okay, asante.
Yeah. Gisi pastor alikuwa anasema se Wanyamurenge na ase sio wanani wa ase walitoka Rwanda. Gisu Ule nani kaka mwe jina yake ni nani? Huyu mwenyewe anamaliza kusema Kabange alikuwa anasema Wanyamurenge sio wanani, sio kusema sasa ni Wanyarwanda. Jua ile wakati Wanyamurenge walitokaka muzile ngambo za nani za walitoka manani ni kuemigre, waliemigraka wakatoka fasi zenye hazijulikani juu ile wakati hakukuwa sema se ni Tanzania au ni Rwanda au ni Burundi au ni Uganda au ni Kenya au ni Congo. Ile wakati ilikuwa tu ni maampiri, watu walikuwa na immigrate na wanaenda tafuta fasi yenye banapasha pata maisha mzuri kwa kuimmigrate tu. Lakini ile wakati walianza kumaliza ku colonisation Afrique, balianza kunani, watu wanaanza pata independence, njo balikata mipaka, wakasema se hao watu wenyewe wanakaa kwa hii maregio wanakuwa ni Wakongomani, wengine ni Wakenya, wengine ni Wanyarwanda, wengine ni Warundi, wengine ni Watanzania. Na Gisa alikuwa anasema na kupatia ile example watu puko Wakongomani wenyewe wanasema lugha saa kufanana na wengine wenyewe wanakaa Mwangola, puko wengine Wakongomani wenyewe wanasema lugha ya kufanana na wengine kama na za Zambia. Na njo maana na Wanyamurenge wako na puko Wanyamurenge wako mu Kongo wanasema lugha kufanana saa ya Rwanda, na puko wengine mkote, ukienda kukotea Uganda, puko Wakongomani wenyewe wanasema lugha ya kufanana na Kigande na wanasikia nani na Kinyankore kile wenyewe wanasema kunani bale batu ni juu ile wakati walidivizaka nani, balikata mipaka njo kenye kiliwa nani kiliwa diviser wamoya wako kupartia Congo, wengine wako kupartia Uganda, wamoya wako kupartia Rwanda.
Ni historia ya uongo hiyo. Kabangi alisema historia ya uongo.
Hapa sio historia ya bongo.
Kabange, niko na swali kwako Kabange, niulizie kwanza, ndugu zako hawataki mimi niongee kwa nini?
Ngoja utasema, acha nikuulize, si walikuwa nasema nikwambie nani tate yangu babake na babangu alizaliwaka mu 1924, mu 1924, na nafasi yenye alizaliwaka ni munani, ni mu zone ya Rutshuru mu 1924, unaona.
Historia ya uongo.
Na baba yake alizaliwaka pale Rutshuru tena alizaliwaka mu 1800 kombe mu 1860, unaona, na ni mbele ya nani ya Conférence de Berlin, bali alikuwa Mkongo tangia ile wakati, na baba yake alikuwa naye alizaliwaka mwile zone za Rutshuru pale, na ni muma 1820 comme ça, unaona. Na unapasha enda ma generation generation generation, ukaenda angalia budongo fasi yenyewe alizaliwaka utaikutana iko Mkongo, sunaona. Lakini puko batu wenye wengine balikuyaka sawa réfugiés, wengine wanakuya mu nani Mkongo sawa wa immigré na wana nani, lakini ile wakati Kongo ilipata indépendance, bakapata nationalité nani, wote wakasema sawa, watu wenyewe wanakaa mu région bote ni Wakongomani, bakipata ma nationalité njo zinaanza kunani. Lakini batu bote walikuwa émigrés, gisa alikuwa anasema waliemigraka fasi moya, na ukienda mu magénération ni vitu vyenye vitakuwa virefu sana. Lakini shi wote tuko Wakongomani, hata kama unasema ni lugha ingine na mwingine anasema lugha ingine, ile ni kusema ni lugha yenyewe unasema, lakini nationalité yenu ni Congo. Ni uko Mkongomani, uko Mnyarwanda, uko Mugande, uko Burundi, uko mu Tanzania, uko Mkenya, bali au Mzambia au Mwangola, bile vitu vyote ni nationalité, ni kusema se uko unatokea fasi yenye unatokea fasi na jina yao na jina ya ile fasi ni kusema ni Kongo, ndio kinakufanya uko Mkongomani. Gisi unapasha pata mimi napasha kupatia example ya Amerika. So unaangalia wa Amerika, mu Amerika muko banani? Mu Amerika muko banani African Americans, muko wanani Italian Americans, muko wanani wa nani wenyewe wanaitana nani? Ateni wa kutokea nani? Ireland Americans, pako wa Spanish Americans na wengine wale wana nani wanaitana nani?
Acha kwani kujibu kidogo tu.
Na mwingine bakutokea nani? Bakutokea Hispanic Americans.
Bana baita ba Indians. Indian.
Sasa Indians wale ni wa American, wale ni wa indigenous, wale ni wenye nchi tangia zamani.
Acha kwani kujibu kidogo tu.
Ile différence balizitiaka juu waangalie banatokea nani ni kusema se banatokea mu Ireland, wengine wanatokea mu Italia, wengine wanatokea mu England, lakini wale wote wajifaka wote banakuwa nani?
Neno.
Wanakuwa Americans.
Sasa na wengine wana nani bako na maoriginalité. Kama ukisema si originalité ya Wanyamurenge sio Kongo. Tutakubali. Na lakini nawe kama uko Muluba, kama uko mwingine, na ukasema si originalité na we ni ya Kongo, na we hako sio originalité yako, na wewe ulitokea fasi nyingine. Unaangalia
Pastor, uko na swali ya kuuliza tena?
Ya, ni kidogo tu juu naona débat tuko ni si bawili hapa juu ya kupata kujua Banyamurenge. Mnajua ndugu yangu, vyote vile mnasikia na ule Kabange eko nasema na, anasemea tu juu ya sentiment, tusisemee sentiment, tuseme la vérité. Lakini mimi niko namionyesha mpate kuyua kama ile Kongo tu Banyamurenge bale beko nakia banabeba ile bulongo batakapigana na Rwanda, ndo nipate kuyua kama unayoko Kongole. Juu ya nini nasemea jana? Nasemea juu ya Baluba. Baluba baitoka inchi ingine. Muluba alianza kupiganisha Kongo hii zamani zamani sana, wakati ya Bakasavubu, lakini Muluba akubebaka bunduki hata siku moja. Lakini Munyamurenge kutokukuwa na souci juu ni nchi sio yake, anabeba bunduki juu ya kumassacrer banduku yake tena, ndo pale confusion inakalaka pale. Unasikia kila mtu sono Munyamurenge ana Kongole ndo vile.
Pastele, Mnyamulenge abebi bunduki kwa ajili ya kupigana, anabeba bunduki kwa ajili ya kujitetea.
Acha ni Pastor nikuulize.
Hapana, hiyo mwiyo
na hakuna hata Munyamurenge mwenye anatafuta kamata udongo ase ukue wake, anatafuta akae pamoja na wengine wa nani.
Mbona mtaki kunipatia na mimi neno nizungumze guys?
sikia nifasirie.
Pastele, kwanza umepewa historia na ni kama hujasikia historia.
Najua wewe sehemu hauna nafasi ya kuongea juu wewe si Mnyamulenge na hauulize.
Pastor, naomba kwanza nikusaidie kidogo na mimi kwanza mnipanue kwenye big screen.
Acha tuulize pastor. Acha kwanza pastor tumalizane na yeye, tutakupatia nafasi na wewe.
Yeah, unajua ndio kile niko nasema.
Pastor, acha nikwambie pastor kitu moja.
Okay.
Usiseme mtu atakuwa Kongole juu asaidie wenzake. Kunayo si watu wote wataenda kwa vita, na kuna hayo kosa mtoto wako anaweza fanya, ikuwe mbaya, ikuwe mbaya sana, ikuwe mbaya kivipi, ataendelea kuwa mtoto wako. Kwa hivyo hawa Wanyamulenge tunaongea kuhusu kuwa Wakongomani, hatuongee tabia kimakosa, tunaongea ni Wakongomani kivipi. Kuna Kabanga amekuuliza umetokelezea wapi, kama wewe umetoka wapi, ukasema haujui, na ukasema ni kama haujui, lakini history na wewe uko na mahali babu zako walitoka. Yaani tuendelee kwa hiyo njia, lakini ukienda kitabia makosa ni mingi, kuna mtu akona makosa, kabila yote iko na makosa. Tuangalie njapo kuitwa Mkongomani inamaanisha nini? Ni njia gani mtu anakuwa Mkongomani? Imefanyika aje mtu akuwe Mkongomani? Tuendelee kwa hiyo njia kueleweshana, yani tukijua kwa ukweli ni Wakongomani ama si Wakongomani.
Yeah, na nafuata kwa ulizo yako kidogo na nashukuru sana kwa ulizo. Unajua kuwa mkongomani wala kuwa Mwamerikani ni mwenye udongo, tuseme hiyo njia vile mbele. Sasa umu Amerika umu bamingi beko ni baétranger banakuya umu, abawezi kuwa na ile brutalité yenye inafanya banduku yetu Banyamurenge. Munyamurenge anaona nguvu inakuwa kidogo, anaenda anabeba tena Rwanda juu tunajua Rwanda ni nchi moya inapenda massacre sana, damu ya batu sana. Bora tupikane mangumi, hapana kuvusha damu. Unasikia ndugu yangu? Ndo pale tuko nasema no, baisha jicréer bo benye ya miaka na mamiaka na mamilele na mamilele bwenemi mu niveau ya Kongo. Hata kuwe mwingine président tapia BBP Banyamurenge batoka tu na ile sula ya kusema no, baliwaka bataona tena Rwanda, bataza ni Banyamurenge tu. Ndo ili mimi sasa no, angelikuwa kama ni souci ya kusema ni inchi yabo, angebebaka bunduki. Ile bunduki anabeba haina saa kujiprotéger. Balikuwa anapiganaka mipanga, tunayua kumwisho mipanga wanaona ça ne va pas, banaenda kubeba Rwanda, banaleta sasa mabunduki. Sasa hii bwenemi
Hata kwanza nikuulize, Pierre Mulele akukuwa mkongomani akukamataka bunduki?
Kabange, kwa nini hawataki mimi nizungumze? Why?
Wewe tulia kwanza Yomi,
Nakuja kidogo.
Munijibu kwanza, kwa nini hamtaki mimi nizungumze?
utazungumza, usikuwe na shida. Pastele bado ako na maswali, hajamaliziwa.
Hapana. Ona maisha sio
Okay, pardon, mumpatie mbele kwa huyu alianza zamani, mumpatie
Wewe wamekupa hifadhi, wewe ni
Pastele
kwanza.
Interahamwe wewe.
ndio maana hata tutashindwa kuishi pamoja nanyi kwa sababu ya hivyo.
anaelezwa. Wewe na nani? Wewe uko na kichwa ngumu kwanza. Tumekuwa nawe kwa live mingi Yomi.
Papa, pardon.
Calm down and wait.
Pardon mzee, pardon, mumupatie kwa mbele kwa ashushe roho yake.
Pastele, weye tuko tunataka kukuelezea histoire kwanza, uadmite.
Mi ningali tu hapa na usingizi naniisha mbele kwa na sipati tena usingizi. Huyu analia sana, mumupatie kwa tusikie ulizo yake, tutajibu tena.
Sasa kitu cha kwanza ambacho kitasababisha sisi tukose kuishi na nyinyi kwa amani ni vile mnataka mubadilishe historia kuwa uongo.
Kwanza weye nani? Hebu jiseme kwanza. Wewe unatoka kabila gani?
Nikimaliza kuongea utakuja kuongea pa nafasi yako.
Nakuuliza kwanza swali, weye nani, unatoka kabila gani?
Nikimaliza kuongea utakuja kuongea pa nafasi yako.
Wewe sasa wewe kwanza wewe unajua vizuri wewe si Mkongomani, tumekuwa na wewe kwa live mingi huko tu hapo una pretend, unajua vizuri.
Haya basi poa, hakuna shida, lakini nina haki ya mimi kuzungumza.
Wewe si Mkongomani.
Mwache kwa, mumwache kwa, mumwache kwa
Tumwache nini aliyoongea tumeyasikia kwa zingine malive ni ujinga tu.
Huyu si Mkongomani, huyu FDLR tu anakuja tu hapo kupiga
Aliyoongea
Lola
tu domo.
tumeyasikia ni ujinga.
obelele mbembe na onda tonge bembe tonge mpaka nichoponge Nyarwanda ndabyo nonge Nyarwanda.
Mubembe
Sasa ni hivi, kitu ambacho kitasababisha sisi tukose kuishi nanyi pamoja ni kwa sababu nyinyi mnataka kwanza kubadilisha historia kuwa uongo. Mnajua historia ikoje, lakini mnataka kuibadilisha kwa uongo. Nyinyi mlikuja, mababu zenu walikuja kama wakimbizi, wakawa wameingia pale nchini Kongo hata kabla ya Kongo haijapata uhuru. Kongo ikakuja kupewa uhuru, na walivyo Kongo ilivyopata uhuru, nyinyi wa Belgium waliwaambia nyinyi kuwa hamna haki za kufanya siasa ndani ya Kongo, mkamekubali nyinyi
Wakawaambia siku gani, mwaka gani, inapatikana wapi, twende tuisome.
hamna siasa ya mimi namaliza, nikamaliza kuongea utakuja kuni contradict vile vitu ambavyo mimi nitaongea.
Au yui vitu unaongeaka
Hamna haki ya kufanya siasa nchini Kongo.
na pole pole mzee, twende naye pole pole tu.
Na Yomi, umesema se tulikuwa wakimbizi, wakimbizi wa kutokea fasi gani? Sema wakimbizi ni kama niko mkimbizi, ni kusema niko mkimbizi wa kutoka Mkongo au niko mkimbizi wa kutoka Burundi. Sema wapi?
Mbona mimi nilikuwa nimefunga mic hapa sijawajibu nyinyi kipindi mnazungumza?
Ah,
weye kwanza weye huko unaleta tu mambo hata tu unajaribu kuongelea nini?
sema sasa natuelewe yuko nasema.
Leta vitu ziko na facts.
Nyinyi mlikuwa wakimbizi kutoka Rwanda kwenye vita vya Kigeli Senke na Gregor Kayibanda kipindi utawala wa ufalme wa Kitusi.
Ya basi. Vile vyenye uko nasema vya mu 1900 combien 1957.
Kipindi bwana, mimi nina uhuru wa kuzungumza bwana, mimi nina uhuru.
Wewe uko
Mbona mnamwacha Kabange azungumze amumwataki?
Kabange
Kabange jua anajua anazungumza
Sikiza,
tulivisema, wewe uko naturudisha nyuma.
nini, wewe tu unapiga tu domo, wewe unarudisha tu
sikiza, sikiza, sikiza,
Sasa wewe unataka nizungumze kitu ambacho unataka
nyuma wewe.
sikiza, sikiza, sikiza ndugu.
kusikia?
Seven, uko na swali ama unatupatia story?
Hatutakuelewa kama unaanza sema vya mu 1957.
Ngoja. Seven, uko na swali ama unatupatia story?
Hata mimi ndo nashindwa.
Mbona kila mtu hapa alizungumza kama story ya mkumwataki? Why mimi mnakuja kuniataki?
Sikiza, hakuna jajema.
Weye unaleta story tu, unakuja kutupigia story na sisi tunataka kumweleza pastere, anataka kusoma histoire.
Sawa, na mimi nataka mimi sikueleze, na mimi nilikuwa namueleza pastere.
Wewe hutaki kusoma tu, unataka kupiga domo.
Oh, nasikia nikwambie.
Hakuna kujibiana mbaya hapa, ni kufundishana. Huko wale wanajua na wengine hawajui, unasikiliza,
C'est vrai,
Wewe pastor,
kidogo
lakini yeye hataki kusikia.
sikia
na tuko
Kenye
nikwambie.
tusikie, akienda munjia mbaya
kinaonekana pastere, kenye kinaonekana haiwe histoire ye vyenye iko nasema vya Kigeli na nani na Gregoire Kayibanda ni vya mu 1957 hapa juzi juzi, karibu miaka 65 zinapita sasa. Yeye na Wanyamulenge walikuwa Mkongo tangia mu 1700, hata mu 1700 walikuwa mu nani.
munamutoa tena, munamutoa
Sikiza pasta, ni kama anaweka vurugano na huyu si Mkongomani, ni Mnyarwanda Nterahamwe, yaani tunamjua.
Pastele FDLR huyo.
Alishabitika yeye, alishabitika na visema kama yeye njo nani. Na ukiangalia nani kunani ku profile yake president nani Habyarimana yake sema miko nasema saa Munyarwanda tutamwelewa, lakini anaanza sema sa histoire ya mu 1957.
Lakini ulizo yangu mi niko nauliza kidogo, mui groupe tuko hapa, hii débat tuko hapa, lakini munajua kwamba Wanyamulenge walitoka ku Rwanda.
Hai, Ile wakati haikukuwa naitwa Rwanda, ile wakati haikukuwa naitwa Rwanda.
Nakuya kidogo, siaisha kuuliza.
Dore ngoja maliza.
Na ile jina ya Munyamurenge balikia kuichukua ni Mukongo, haina balitoka nao ku Rwanda kule banakia chukua ile jina Munyamurenge.
Sasa hapo sasa njoo ujue historia, unafaa kuelezwa historia Pastele. Unajua mbona jina Mnyamulenge katoka wapi?
Itoka ni Mukongo, ni mulima ya Bamfurero.
C'est ça. C'est ça. Pastele Kabange njoo hapa
Mufulero alikutanaka Munyamulenge pale. We pasta ujue history.
Ya, mimi ndashusha watu wote, ndabakiana na pasta wamweleweshe.
Mufulero alikutana Munyamulenge pale. Mufulero njo mwenye alimkutana.
Mie nimeona Pastele Pastele, we hutaki tukueleze sisi kama Wanyamulenge.
Mfurero alitoka wapi naye? Naye ni mgeni.
Wacha Kabange akueleze.
Mfurero naye ni mgeni.
Kabange sio Mnyamulenge, atakueleza. Kabange sio Mnyamulenge, atakueleza.
Hapana, Kabange alioa Munyamurenge. Kabange alioa Munyamurenge.
Atakueleza.
Sasa kama alioa Munyamurenge ni kusema se hajue histoire, kitu yenyewe inaonekana.
Anayua ndio ile interrogation mko naona iko na papa.
Sikiza, sikiza saa hii, sikiza, sikiza B7, B7 Gasian, mnaona Kabange amenyamaza na pasta anataka kuelewa.
Sio kusema ni sentiment tu. Kama una tuba, sorry, sorry, sorry.
Kwa hivyo mkimjibia mkiwa watatu ni vibaya na ni mtu mmoja. Kwa hivyo mumpeleke polepole.
Turakumva. Turakumva, turakumva.
Akimaliza kuuliza swali yake, akiwapatia nafasi ya kuongea, muongee, lakini msimchanganye. Kwa hivyo mumwache aulize ama aongee, tupatie mtu mwenye atamjibu kwa utaratibu, ndio aelewewe.
Haya.
Juu mkimjibu nyinyi watatu mnamwekea vurugu.
Yeah. Hakuna kitu tapatana juu huyu anasema tutasikilizana. Kitu kile niko nalomba ya kitu kile niko nalomba mimi ni ulizo hivi.
Tunaweza sikilizana, tunaweza.
Ile mama anasema hapa, nasikia sauti ya mama mwana tosha sana, Banyamurenge balikia banakutanisha ba Mfurero balikia kutanisha deja Banyamurenge beko pale. Ba Mfurero ni wa kutoka wapi? Juu mimi niko Katange, mimi niko Katange.
Hiyo ni
Ile historia ya bale ba Mfurero kwa si yo wewe ndio unajua huko naye karibu.
Pastor, kama uko Katange na mimi uko naongea na mimi niko Katange.
Kabange, ngoja ngoja, Kabange, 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 ngoja tafadhali, mwache mimi niruhusu mtu.
Ruhusu ndio, samahani.
Okay. Pasa, umemaliza nikupatie mtu wa kukujibu?
Ndio.
Huyu mwenye ako kwa big screen, na uende taratibu, mujibie jina ilitoka wapi na jua nini wakajiita hivyo na mbona, yani mujibie venye unataka kumjibu.
Kitu ya kwanza nilikuwa nataka kujibia Pastele, iko tu very simple. Pastele yaga nauliza ati jina Banyamulenge ilitoka wapi? Yenyewe tu iko tu wazi. Tuko kwenye tunatoka milimani ya Mlenge, jina yetu iko hapo. Juzi nimekuwa nikisikia wengi wengi wanaongea ati Balingala, Babembe, Bafulelu. Nyie wote tu mko na mahali hiyo jina inatoka yenye iko related na kitu fulani, iko na relation na kitu fulani. Si jina tu yenye iko inakupatia tu wazi. Mulenge si Rwanda, Mulenge iko Kongo. Banyamulenge milimani, njo tumeishi kuishi milimani Mlenge. That's where we're fighting for. Mnyamulenge apiganie mahali pengine, anapigania udongo ya mali yeye yako. Sasa sijui huko unatoka, sijui unasema ati sijui mlima ya Mlenge imekuwa sijui ya Babembe ya nini, na yenyewe tu inakupatia Mlenge ni ya Banyamulenge. Banyamulenge ndio hapo kwetu hapo Imulenge.
Asante Kabanga, kuna kitu naweza mjibia pasta?
Ndio mimi ndamjibia pastor. Unajisema uko Katange na mimi niko Katange. Unataka nikusalimie mkia kwetu?
Hauna Katange wewe hapa.
Uko kabila gani ya Katanga wewe?
Niko Msanga mimi.
Mimi niko Muluba, Saulanga.
Na hauna Muluba pale.
Ujibi ampe.
Hauna Muluba pale.
Hii lugha ni ya banani?
Ulifunda ki nasikia tu gisi uko unasema hauna Muluba.
Uko Musanga si Baluba ndio tuko mingi Mkatanga.
Da, si ndo mimi nakuonesha kabila na katu mingi.
Unataka nikwambie kijiji yetu?
Hata useme kai hata Munyamurenge Rwande wapi wa kuachana Zambia ataweza kuishi kule.
Pasta, upashi wewe uko mtu wa kukusanisha watu.
Sikatali.
Sasa na sio kuwa pasta ndio unajua, hapana. Acha benye ujui tukuambie.
No. Pasta ni kazi. Pasta ni kazi.
Na iko kazi.
Iko mtu kama na wewe.
Pasta, bupastere sio kazi, ni occupation.
Ni kazi.
Sio kazi.
Eh?
Nani anakulipaka? Nani anakupatia life insurance?
Mwache mambo ya pasta kwanza, Kabanga, jibu vile uko na jibu, tuachane na mambo ya pasta kwanza.
Mungu ananilipa. Mungu ndo ananilipa.
Okay, acha basi nikujibie pasta.
Unaona mu 450 tribu yenye mwe mnajua kama Kongomani, sio ni 450 tribu ndio tuko nayo Mkongo. Kuko makabila 36 yenye haikuwaka répertorié na Babelge. Na ile makabila 36 muko pia na Bakongomani kabila tano. Kama tuwache kwanza Banyamulenge tano zenye aziko mwele 450 tribu. Kesho ukirudia kula hivi takutaia kila kabila kila kabila. Sasa mwayo 36 yenye Babelge abakuandika, maana yake ingepesha kuwa 486.
Nakuya pardon kidogo kidogo tu kidogo.
Ndio.
Unayua kama ba Belge bana ndo ba colonisation ba Congo. Unayua vile? Unayua vile?
Bo atuko ku colonisation, tuko kwanza ku makabila.
Ya, hilo nataka kusema ba Belge no.
Sawa, mwa ile kabila 450 waliandikaka.
Ba Allemand ndo balipatia ba Belge.
Babelge ni bacolonisateur ba Congo ba mwisho, lakini puko mbele palikuwa mimi nawaza hata ni Alemanya kosi.
Yeah.
Ndio Alemani, ni Alemani ndio ilikuwa ya kwanza
Ni Alemanya ndo mwenyewe.
Alemanya nje ilianzaka kucoloniser Congo, ilikolonizaka Congo na Rwanda na Burundi na ngambo za nani, kama ni Namibia kama ni Zambia, sikumbuke tena.
kuingia. Ndio.
Ile wakati wenyewe walishindwaka vita Belgique njo ilikamataka, lakini ba mwisho yeah.
Sawa, lakini tukisoma maarchives mu deuxième guerre mondiale, bo nikirudia nyuma kidogo, kuko makabila zenye azikuandikiwaka Kongo tuna tu 450 tribu, hapana. Kuko 36 yenye haikuweza kuandikwa, na mwayo yenye haikuandikwa mulikuwa amo Banyamurenge balikuwa amo, na mko na zingine kabila tano ambao sio Wanyamurenge nao wako amo. Hiyo ni jambo ya kwanza. Jambo ya pili, nitaka kukufungula tena ile ndio kuiongea pasta. Banyamurenge abakukia ba réfugiés, ni nani mwenye alibapokea? Ni ba émigrants, ni batu wenye balikuya bana émigrer. Tutoshe ile confusion yenye biko natuambia ya bongo. Pili, kule Minembwe kule kwenye balifika pasta, majina ya mitoni yote mimi nishafika kule juu, majina yote ya mitoni iko mujina ya Kinyarwanda, au niseme Kinyarwanda wala Kinyamulenge. Sasa kama Bafulero balikuwaka wapi kuzitaya zile majina, zile mitoni majina? Ndio swali mimi nakuuliza.
Yeah, mi nataka kuonyesha kidogo. Najua ya kwamba ile mulima ile Murenge yenyewe benye bana ikolonize te ni Banyamurenge benye bale batoka Rwanda. Ile ilikuwa tu ni pori, ni pori tu, ni mulima, amukuwa ba Mufulero yenye banasema ndio si benye no, ilikuwa ni mu territoire yabo, lakini wakati Banyarwanda banakuya baliarrange kila kitu pale, kuchunga bang'ombe yao mamashamba, banajenga na maisha paka pale pale, ndo uwezo ile ya kwanza kutia majina ilikuwako, sitakatala. Lakini kitu kimwani hiyo nataka kusema hivi na kama muko na banduku benye kuwa Banyamurenge muichi ya Makongo kule, inasema munaanza kubafundisha kako kitu hiki kimoja, usalama ni kitu cha lazima. Leo hivi Rwanda na Congo banakuwa bwenemi, example pe inakuja banafunga kibambazi ile kule kote, mwenye Mrwanda hataingia tena huku. Banyamurenge batakuwa ndani muinchi ya Kongo juu ni Kongo ni yao. Sasa niulize, batapatana tena na bakongomani kuile mabifo yote konafanyika? Salama ni kitu kia lazima, ndugu yangu, ndio kimiteza kumilomba tu pale. Unaona deja saa
BM naweza
Sasa
inaenda hapa na
maliza.
weye opinion yako ni gani?
usingizi.
Unataka Banyamulenge watoke Kongo, unataka kwende aye? Jue huko na huko usalama itapatikana aye?
Usalama tu, maesprit ya kuvusha damu itoke mbicho ya batu, ndio kitu tuko nalomba.
Esprit tribe moja iwezi kuwa tu na kichwa ya kuvunja mudamu nchi mzima. Nyie ndio mko tu na ile discriminate na ile tu mentality. Juu unasema ati Banyamulenge sijui Banyamulenge peke yake ni one tribe. One tribe can't fight over 400 and above tribes. You're the one to just calm down, muelewe ni nini mnafanya. Juu ukitaka kusema ati sijui ama okay, ni kusema basi Kongo yote basi inaogopa Banyamulenge. Kama unasema ati Banyamulenge
Hakuna. Bangelikuwa Kongomani anaogopa Munyamurenge, Munyamurenge yule angefika na kupouvoir kola na simama anaongoza kila kitu. Tunayua le
Kitu iko kitu ya kwanza mko mnasahau.
Pastor,
Niko naomba ni mjibu kidogo pastor.
mimi Pastor,
Reza
Pastor.
acha Kabanga, acha niseme Pastor, mimi tu chenye nataka before tuongee kumwanga damu, vita na nini, nataka tu utoke hapa umeridhika kwa ukweli, hawa ni Wanyamulenge, ni Wakongomani ama si Wakongomani.
Reza
Tukienda kwa makosa, mimi najua Wanyamulenge wako na makosa na zingine kabila ziko na makosa. Hata tukuwe na makosa mingi, mimi sikatai, lakini tukubaliane kwanza. Umeelewa kama hawa ni Wakongomani rahisi kama wewe ama bado tunawaita ni Warwande?
ya kwanza, hata Rwanda mwenyewe ana enemi wangu ni mtu kama nami, damu yangu ile ndani na Mnyamurenge aionyeshi alama sema huyu ni Mnyamurenge, huyu ni Kongomani. Ni mtu tu, ni tabia ndo tunasema ya buwaji.
Wewe unajua anabadilisha maneno.
Okay, saa hii umebadilisha. Ngoja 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 kidogo, umebadilisha
Haina kubadilisha, sikia nikufasirie, haina kubadilisha maneno, nikuoneshe tu mwaki na ukweli. Mtu aikalaki mubaya, ni tabia
Pastor.
Sasa unaitika
ndo mbaya.
Pastor.
pasta, sasa unaitika kama Wanyamulenge ni Wakongomani au haviitike?
Reza.
hiyo, ndio nataka kwanza ya
Mi siwezi kuitika juu mi sikwaki mu mapolitike. Mi kwangu ni mtu naitika ni Kongomani.
Sio politique, ni vérité na au ni nani?
Ah, Pastele na yeye
Sio vérité. Juu ukisema hauko na ukisema sio Wakongomani, okay, tutakuelewa. Omwe tutaise kukufundisha histoire gisi mtu anakuwaka nana anapata nationalité na gisi mtu na mtu mwingine anakuwa réfugié. Kama na unavikatala ni kusema si hakuna kitu kingine mtu anapasha fanya, ni opinion yako tu, utabakia vile. Lakini musipartage mu watu wote, juu ukiendelea kuipartage mu watu wote njo vinaleta vita na watu wanaanza gombana. Kile njo unasema se watu wanaanza kuoana na kenye kama wandugu zetu wakongomani wengine wanaendelea kutuita sisi muko wanane, muko wakongomani, muko Wanyarwanda, na hamuna na right ya kukaa hapa pale, njo kenye tutaendelea kunani kufight juu tupate ile nani ile right ya kukaa fasi mwinchi yetu. Na pale njo mazambi zenye ziko mazambi ziko na pako na kwa mazambi tunaanza uana juu tunaingia mu mavita.
Okay. Nataka kusema kidogo na juu nataka kulala kidogo wakati naenda sana. Mi nasema hivi, sikia nifose Banyamurenge aba banaishi Mkongo miaka mingi sana. Hakuna siku tulianzaka kupikana nao. Akili ya bobe yenye Murenge bobe yenyewe banaenda kuchukua Rwanda wanaleta ndo bwenemi bunaingia pale.
Pastele, mie sitakubali hata hapana.
Sikia nikufasirie kitu.
Wewe
Subiri mbele kidogo. Nataka kusema ndo bule
Gusa wache na mimi nimjibie kidogo.
mumwache amalize tu, mumwache
hii yote nakuja.
Naomba kuongea kidogo, naomba niongee kidogo.
amalize tafadhali.
Host, host.
Pita, pita, ngoja kidogo pasta. Pasta, mimi nataka kumheshimu sana, mwache amalize. Akimaliza hivi nitapatia mtu mwingine amjibu. Tafadhali twende polepole.
Mnajua kuwa wakati moya nilipataka nimero ya mu nani aina nimero tuseme tu sasa ni messenger ya mutu moya Munyamurenge anaanza kudeside tangu leo Banyarwanda ile hatutaki murudie kwenu tuishane si benyewe. Mimi nasema, hii huyu mutu ndo Kongole kabisa. Unasikia juu ya nini unasemea vile ile esprit ya kuchukua Banyarwanda kubaleta huko mwebe unayua mu Rwanda muli ni maesprit ya kuwana iko sana ndo inaama na kwa Banyamurenge na leo hii. Sasa siku bo batakachanaka na Banyambo hapa hivi Banyarwanda beko nenda mprobleme sana mudunia huko bifo binenda sana sindo mimi nakuonesha siku pe itakakuya tutabakiaka milele na milele na Banyarwa na Banyamurenge na Bakongomani juu hatutakuwa na pe tena juu ile esprit ya damu ile ipate bwa kutoka mkibi. Na leo Bakongole no banakuwa mwile esprit ya kuvucha damu juu ya nini? Bo balituvucha damu na si tuvushane damu. Sasa hatuwezi kubeba ile genocide ya Rwanda tuilete tena umu munani Mkongo. Kemi
ndio
Kabanga.
narudia sana, naomba
mnataka, lakini
Okay, asante Kabanga, unaweza ambia ndugu yako pasta
usalama, usalama ndio kinalomba.
Ndio pastor,
tukimaliza, afa apumzike.
muvita ambavyo vinapitikanaka Kongo, sio Banyamurenge ndio banaendaka Rwanda kuleta basoda Rwande.
Ndo vile upate kujua.
Nifate mzuri, nifate mzuri, nifate mzuri. Si tunaishi Uvira, hatukuwahi kuona Banyamulenge banafunga mavage banaenda 5,000 banaenda kuleta Banyarwanda au 10,000 banaenda kuleta Banyarwanda Kongo na banaanza huo. Yenyeko confusion mu Bakongomani, munashindwa kutofautisha na munashindwa kumjua Munyamulenge ni nani. Munashindwa kujua Munyamulenge ni nani na soda mwenye alitoka Rwanda ni nani. Kama kuko mauaji ya mingi sa vile ya Makobola, sio Banyamulenge ndio baliuanaka Makobola, ni jeshi kutoka Rwanda. Lakini kisha wao kuenda, kwa sababu muko watu bana bafanana, basi munabashushia ile mizigo,
Sasa walitoka Rwanda, nguvu gani walipata ya kuingia mkongo watu?
munabashushia ile mizigo wao. Lakini naweza kukuambia si, Banyamasisi, Banyamulenge, banani, hakuna siku wanaisha kaenda banaenda leta basoda ya Rwanda mkie sasa mtupiganie. Hapana.
Ah, Kabange.
Yenye na baua ni juu sie tunafanana biutu na bobo nafanana banilotiki, tunajua tu kama ni banilotiki.
Ah.
Lakini hiyo kitu hatuyaonaka vage ya Mnyamurenge balitoka 10,000 15,000 wala Banyamasisi wala wapi banaenda sasa basoda ba Rwanda mkuye muwe bakongomani. Hapana, yenye natua nabo ni kwa sababu kule kuko wengine batu bana bafanana, lakini tunajisababu na sie kuko bibantu benye binafanana biutu vya Rwanda. Unaona difference kule Rwanda huko tu Wanyamulenge ndio biko Batusi biko kule Rwanda kuko wako na bautu na wale bautu biko Mkongo, tunekalaka nabo na tunakula nabo na tubatochaki.
Asante Gasia. Okay, Gasa na wewe ongea ya mwisho alafu tupandishe huyu Peter.
What is it?
Gasa, acha huyu wa big screen aongee, tukupandishe na wewe kama uko na swali ama ya kuongea utaongea. Gasa 47 ongea.
Sasa mie Pastele tu kitu nataka kumwambia tu ni moya. Kitu bado tu iko mkichwa ni ile kitu tumeongelelea tu hapa. Since niingie kwa hii live discrimination. Na njoo hiyo Kabangi amesema tena. Wakongole tuko na madiscrimine, hiyo tu ndio kitu imejaa mkichwa. Sasa wewe umekaa hapa umeelezwa historia, huyu kakwambia ni mwenzako hata kutoka kwenye kabila moya, lakini bado ukubaliani naye kwa ajili umesikia nakwambia ukweli, ameenda. Lakini najua tu ukweli inauma.
Asante. Kwa hivyo Peter 7 uko na kitu ya kuongea, ongea kabisa. Alafu wenye wako chini wa tap tap yani.
Niongee,
Alafu nimpandishe mwenye tap tap.
niongee.
Yes.
Mimi nilikuwa nataka kuongea kitu kimoja tu kwamba kuna wandugu zetu hawa Wanyamulenge ambao tunawaita leo Wanyamulenge ambao wako na ni Watusi. Kitu ambacho nataka kuambia ni kitu kimoja. Wako wanakaribisha, tuliongea hapa nafikiri wanakaribisha wengine wa ndugu zao Watusi kutoka nje, wanakuja kama vile kuwasaidia, na hawa Watusi wenye wanatoka nje wanakuja wakijichanga nao, wako kila watu wako na interest zao. Wanyamulenge wanasema wanaonewa, wako minority, wanaonewa munani mu Kongo, lakini kuko hapa wengine wanatoka nje ambaye Kagame naye yuko na interest zake pale, unaona. Sasa hawajui kwamba balkanization hii kama haiku nani haikuabutira haikureisire. Sasa aba bandugu yetu Banyamulenge batateseka mule Mukongo, unaona. Leo bako wanasema banauawa, me bajue kwamba inaweza kuwa zaidi ya hii kwa sababu hiyo basingelikuwa bana aba bandugu yabo Batusi banye banatoka inje bakiingia Mukongo, basingelikuwa banabaunga mkono, bangelikuwa banabadenonse. Unasikia, banabambia ke no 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 no, musikie kututetea, si tutaongea na bandugu yetu bakongomani tumalize hivi vitu vyetu. Lakini benyewe Batusi bakikuya bakijiingiza bakijichanga na bandugu yetu Banyamulenge ambao tunajua ba ni bandugu yetu bako na droit ya Congo, bana bapokea, banachukua ile ideologie yenye balitoka nayo inje, banaivala, banakuwa sasa banapiganisha Kongo yote. Unaona, sasa siku abata resire hivi tuko 30 tuko tunaongea, siku abata resire aba benzabo benye balitoka inje ya Kongo bako deja na manyumba Marwanda mawapi mawapi, batabaacha hivyo Banyamulenge benye kuko benye abayua hata Rwanda.
Asante.
Wait.
Peter, niko na swali before huyu jamaa ongee. Mimi nikikuuliza uzae watoto watatu, alafu wale watoto Mmoja afanye makosa, lakini ule wa kumfuata ni rafiki yake.
Yeah.
Kwa hivyo huyu mtoto mmoja akifanya makosa, utachuja hao watoto wako wote juu mmoja amefanya makosa. Kama hivyo nasema kunao wako ndani wanaenda kuleta waasi. Kwa hivyo kunao wagaidi wanaingilia kwa ugaidi, yaani unawagawa mara mbili. Kwa hivyo kunao wanafanya makosa na kunao hawafanyi makosa. Akiwa unasema sasa vita ikiisha wote watawachujwa. Yaani hauoni kama unaonea, hauoni kama ni vibaya kusema mtu mmoja akifanya kosa uue rafiki yake?
No, kitu kenye naweza nikasema ni hivi, nimesikia swali yako. Kitu kenye naweza nikasema hivi, kama watoto yangu kuko umoya ni mzuri na wengine ni mubaya, mwa ule ule mzuri inabidi amwambie mwenzake kwamba wewe hiki kenye uko nafanya sio kizuri, na ndio kenye tunakosa kuona mu Banyamulenge, unaona
Akikataa, akikataa utafanyaje?
ndio kitu, subiri nimalize, ndio kitu kenye tuko tunaona mu Banyamulenge, abadénoncer babaya baende côté ya gouvernement kubadénoncer, bako banajichanga na ebo.
Okay, mimi nasema sasa kataa. Sikiza Peter, unajua wewe unasema ni kama hawafanyi, na saa hii tuko na wanafanya.
Bwana Peter, ministre, nilikuwa naomba neno.
Kwa hivyo
Ministre huyu wa Munyamulenge anaishaka fanya discours akasema abataki mtu kia kudéfendre cause yabo. Huyo mtu nani ministre wa social nafikiri nani ndio mwenye baba yake aleta jina ya Munyamulenge.
Nyarugabo, Nyarugabo.
Na jina yake nani mnikumbushe?
Unasema Nyarugabo, unasema nani?
Hapana Rugabo, huyu ministre wa sasa mwenye baba yake ndio alita kama
huyu mwenye alitaga Wanyamulenge jina Ntuze Gisaro, Gisaro.
nani Gisaro.
Gisaro, ya.
Gisaro anashaka sema na Goma banilotike baliwahi kumanifester, banasema bataki mtu kubangilia mu vya kwabo, boni bakongomani. Sasa unataka bafanye aye tena kama banashaka kusema na mamedia banajisemaka si atubijua, unataka watu wafanye nini?
Okay, sawa. Swali nzuri, swali nzuri. Subiri nikwambie, subiri nikwambie ni hivi. Procédure ya Kagame yote ilishajulikana à partir ya Empire Hima na kukamata makilométrage za Congo na maaccords zenye alisigner na Union Européenne na nini na nini, naweza nikakutajia kuanzia leo mpaka nachukua 30 minutes. Hiyo inajulikana. Unaona, kitu cha kufanya ni hivi, kitu cha kufanya ni hivi. Hii balkanisation yenye iko ina nani yenye iko naongelewa kwa ajili ya Congo, wenye wanatuuzisha ni Wanyamulenge. Il faut Banyamulenge kwanza bakubali hicho kitu, unasikia kwamba bako pour ya hii mapwe za Kagame, bakubali hicho kitu na bajaribu kujitoa ndani.
Utaomba neno ndakoma
Unasikia?
Bwana Peter.
Wewe
Hata kama ministre alisema hivyo, subiri nimalize. Hata kama ministre alisema hivyo, ministre alisema en tant que ministre kule juu, unasikia? Si leo nani Tshisekedi alisema kwamba aba watu ni bandugu yetu mubache, lakini huku chini tuko tunauana si kwa sisi, unasikia? Ni watu wa chini ndio banapashwa kunani kuacha kusupport hivi vitu vyenye viko vinafanyika, unasikia eh? Hata ministre akiongea haitasaidia kitu. Sie ba chini il faut tuoneshe ile courage ya kusema kwamba non, nous ne voulons pas ça.
Tap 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 tap
Unasikia, hicho ndio kitu kitatusaidia tubakie na bandugu yetu Banyamulenge vizuri, lakini Banyamulenge bandugu yetu banatuuzisha kila wakati, bako banatuuzisha kuba nani, kuba étranger benye bako banakuya na ma interest zao, kisha na benyewe banakuwa banaappuyer ile nani ya kusema kwamba sie tunabaonea, sie tunabaua, sie tunafanya nini.
tap tap network isipotee. Okay. Acha
Mie nikisema bangapi baliuawa Fizi, bangapi banazidi hata Banyamulenge bote benye banaishi Mkongo. Mbona hivyo sibisemi eh? Tuangalie vizuri kwenye tuko tunaenda pour que tupate solution, la sivyo hii balkanisation yenye iko nafanyika leo ikishindikana, chuki tata itakuwa zaidi ya gisi watu wanachukia Banyamulenge Mkongo.
oh,
Mwangalie Banyamulenge, ndio niko naambia ni bandugu yetu. Kibe wewe unajua kweli tuliishi nabo vizuri.
okay, acha huyu jamaa kujibu basi.
Eh, ni bandugu yetu, hatuwezi kubakatala, lakini baangalie gisi ya kuangalia kuwa upande wa Kongo na wasikui kila wakati kuappuyer madésordre zenye ziko zinakuya kufanyika Mkongo, tena banakuya banaua watu eh?
Asante.
Kama
Mimi ndaomba
Asante.
uko natafuta kitu.
niingilie kidogo.
Acha Kabanga, acha huyu jamaa amjibie.
Wewe.